Kuna mahali nilibuy but kuna vile nilipata beacons, so nikaulizia kama ni ya nani, ila mwenyewe alinishow amekaa hapo more than 20 years. Je, ni red flag? Sasa wafuasi wangu, iko hivi, huyu client ameenda akanunua shamba mahali 1 acre ama 100 feet by 100 feet, then katikati ya hiyo 1 acre anapata kuna beacons zingine. Akiulizia mwenyewe na hizi beacons zinamaanisha nini, ama hapa ni kwa nani? Mwenyewe anamwambia hapa hii shamba nimekaa 20 years ni na shamba yangu iko legit, lakini mwenyewe swali yake ilikuwa kwa nini kuna beacons katikati ya shamba? So my comment is this: anytime ukienda kwa shamba ukute beacons zilikuwa katikati, most likely maybe zilikuwa illegal subdivision ama kuna ka red flag fulani, kwa sababu kama surveyor shamba ilikuanga 10 acres, alafu client akakwambia umgawie 1 acre 1 acre, alafu kati ya hiyo 1 acre watu wawili, maybe plot number 1 na B, wanakuambia utoe 100 feet 100 feet kati yao. Kama kuna beacon ambayo haiko, surveyor huwa anaing'oa. So iko hivi, advice yangu ya client ni kama shamba ushanunua, just hire a surveyor, na obvious huwa tunasema surveyor lazima akuwe kutoka registered from Institute Survey of Kenya. Ukimuita akuje aconfirm, akiconfirm na atakwambia maneno venye ziko, lakini hapo kuna red flag kwa sababu unapata shamba ya 1 acres kuna beacons zingine katikati, either kuna illegal beacons, ama kuna illegal subdivision ama kuna kitu yenye haiadd up, kwa sababu kwa nini shamba legit kuna beacons zingine katikati? Na unajua beacons tunajua zina demarcate property lines, so ukipata eka yako moja kuna beacon zingine katikati, inamaanisha hizo ni shamba za watu wawili. So it's time ukuwe careful. So my name is Njogu, a land surveyor. Anytime you unataka kuwasiliana na mimi, my number is in the bio. Kumbuka I charge a consultation fee kabla tuongee one on one. TikTok ni civic education, one on one ni consultation. Thank you.